Amen. Hallelujah.
Akili yako inafika mwisho, Bwana ndipo anapoanzia.
Kabisa. Yes.
Haleluya.
Amen.
Akili yako inapochoka, inaona haiwezekani, Bwana anaanzia hapo.
Yes. Ndio. Yes.
Yeye anajisifu ya kwamba yeye ni Bwana wa vita.
Yes. Yes.
Akiingilia jambo lako, watu wanabaki wanashangaa.
Ndio. Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi 2026 nimemwacha Bwana tawale.
Yes. Hallelujah.
Akili yangu ya darasani nimeitupa, maana nimeona inisaidii.
Yes. Kabisa.
Nimemhitaji Bwana aingilie kati.
Amen.
Yeye anafikiri mimba inapatikana kwa kulala na mume wake.
Amen. Yes.
Mungu anasema hapana, mimi ni Mungu ambaye nilikuumba wewe, ninajua uzazi wako uko wapi, wala haitajiki mbegu ya kiume. Niko hapa kukuambia unahitaji connection kiasi kwamba mpaka unawaabudu wanadamu, unanyenyekea kama unawaabudu.
Amen. Amen.
Nakwambia 2026 isiwe hivyo.
Yes.
Nenda mbele za Mungu, Roho Mtakatifu aje ndani yako.
Hallelujah. Amen. Amen.
Akija ndani yako utashangaa, unatoka ulipo kwenda hatua nyingine.
Amen. Yes. Yes.
Hata watu watakushangaa, watu watakushangaa, watu watakushangaa, watu watakushangaa.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Uanze kushangazwa watu wako waliokudharau jana, anza kuwashangaza kuanzia leo.
Amen. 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 Yes.
Roho Mtakatifu aje juu yako.
Yes. Yes.
Naongea na mtu, naongea na mtu, naongea na mtu, naongea na mtu.
Hallelujah.
Roho wa Bwana aje juu yako, aje juu yako, aje juu yako.
Amen. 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 Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Aje juu yako. Roho wa Bwana akija juu yako, hauwezi kuwa binti wa kawaida.
Napokea. Yes. Kabisa.
Hauwezi kuwa kawaida.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Huwezi. Tatizo lako umekaa unaangalia watu, watu watakuumiza.
Yes.
Kuna watu unawafikiria watakuumiza.
Amen.
Wanadamu wanabadilika.
Yes.
Unaweza kuahidiana na mtu anasema nitakusaidia, ukaweka matumaini kwake, akabadilika, utaumia sana.
Hallelujah. Yes.
Badilisha matumaini yako.
Amen.
Yuko mwamba mmoja ambaye hajawahi kubadilika, hata kivuli chake hakina kawaida ya kubadilika.
Amen.
Anaitwa Yesu Kristo. Anaitwa Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Weka matumaini yako hapo.
Amen.
Weka matumaini yako hapo.
Amen.
Weka matumaini yako hapo. Weka matumaini yako hapo.
Amen.
Weka matumaini yako hapo.
Amen.
Weka matumaini kwa Yesu aliye hai.
Amen. Amen.
Weka matumaini kwa Yesu aliye hai.
Hallelujah. Yes. Yes.
Yeye hajawahi kubadilika.
Ndio.
Yeye hajawahi kukuacha.
Ndio.
Hajawahi kumwacha mtu.
Yes.
Anaitwa Alfa na Omega, mwanzo na mwisho.
Yeah. Oh. Oh. Hallelujah. Yes, asante Yesu.
Weka matumaini kwa Yesu.
Amina. Amen. Hallelujah.
Mimi nilijikwaa, ubarikiwe sana mshukuru. Nilijikwaa.
Yes.
Tuliahidiana na mzee. Nikamwambia, akisema ukimaliza chuo usitafute ajira, ujiajiri. So nikawa nasoma, sina mpango wa ajira.
Yes.
Nilipomaliza chuo nikapata wito. Wazee wetu ni wale wanaoamini ukiwa na wito usifanye kitu chochote. Nikajichanganya. Tunapoendelea kubagaini mambo ya mtaji, nikaunganisha na swala la wito. Akasema, una wito? Hela yangu inaenda kupotea. Sasa akasema nenda kafanya uchungaji. Esther atakuwa anaelewa wazee wetu wa IGT. Ukisema una wito hamna cha kupewa hela. Anasema nataka kupima wito wako.
Yes.
Nenda mikono
Mitupu.
Nikikuona kweli umekomaa, yani unatembea na wito hujabadilisha njia, nitakusaidia. Na basi sasa tufanye mpango, hata kitu cha milioni 5 basi tuachane na wewe mtaji. Akasema hata 100 mbovu sikupi.
Yes.
Nenda kamtumikie Mungu. Nilimchukia mzee. Bishop niliwahi kumwambia, nikasema mzee Mwakabana mchukia.
Nilianza maisha magumu ila niko na Yesu.
Yes.
Nilikuwa nikichoka kidogo nakimbia nyumbani. Wanaambia chukua mchele huu na unga nenda katumike. Nawaza sasa itakuwaje? Nijengeni basi hata kanisa. Akaacha hata kuwasiliana na mimi. Nikipiga simu apokei. Piga simu kwa kaka zangu. Mwambieni baba basi. Wakasema pambana na wito.
Amen.
Kaenda siku moja kwa askofu. Mama Bishop alikuwa anafundisha kusamehe siku hiyo. Mimi nachukia familia yangu. Nakuaje naishi maisha haya wakati sikutakiwa. Kaenda siku hiyo amehubiri mama askofu, nikamfuata bishop. Kaambia nataka kusamehe.
Yes.
Wazazi wangu niwasamehe.
Amen.
Kaambia shida nini? Nikamwambia walinisaliti. Nilivyowaambia nina wito. Wakasema nenda kamjaribu Mungu wako. Akasema mwanangu sikiliza.
Ndio.
Mzazi alifanya vizuri.
Kabisa.
Aitaka ajue kama unaye Mungu kweli.
Yes.
Nikamwambia bishop nafanyaje? Akasema fanya kitu kimoja. Weka userious kwa Mungu kiasi kwamba aanze kukutazama kwa mbali kwa wewe ni tishio. Usiombe chochote. Nilianza kufunga, kufunga, nikaacha kupiga simu. Siku moja wako sebleni wanaangalia ibada ya live kama hii. Niko napiga injili Free Church. Baba akapiga simu, wewe umefika huku? Nikasema bado, ninaenda mbali.
Amen.
Akasema njoo basi tuje tuongee vizuri sasa juu ya huduma.
Hallelujah.
Nikamwambia mzee, hapa mimi nimeshika moto, siendi kokote tena.
Yes.
Nikamkumbatia bishop tu anielekeze Mungu anafanyaje. Na nijiwekea kanuni moja, simuombi bishop hela. Kuna wakati nilikuwa nasimamia hapa na sina hata hela, naondoka hivi hivi naenda nyumbani. Nikasema sitaki kumuomba mtu hela, nataka nimjaribishe huyu Mungu ninayemtumikia ya kwamba anao uwezo wa kujibu mahitaji yangu.
Amen. Yes. Yes. Yes.
Shangaa anafika nyumbani, mtu nashangaa M-Pesa 100,000. Nauliza, sasa nimejisikia kukutumia. Nashukuru, asante. Asante. Siombi, napiga magoti tu kwa Mungu.
Yes.
Mungu naomba nifungulie milango.
Yes.
Mungu naomba nifungulie milango.
Amen.
Sitaki kuwaomba omba.
Amen.
Washirika nyie mashahidi, hakuna ninayemuomba hela mimi, hakuna.
Yes.
Siombi hela. Hata ningelala njaa siombi. Mungu niliye naye kama ameshindwa kunipa hela business, basi nilale njaa.
Amen.
Ikafika mahali ambapo Mungu alianza kufungua milango sasa.
Yes.
Mungu akaanza kufungua milango sasa.
Amen.
Nikaanza kumtumia baba yangu hela.
Yes.
Namwambia hiyo utaweka vocha.
Yes.
Hiyo utaweka vocha. Anasema unafanya nini?
Amen.
Nasema yule Mungu ambaye ulisema atatokea nikiwa njiani, ameanza kutokea.
Yes. Yes. Amen.
Ameanza kutokea. Askofu Masanja aliwahi kuniambia, mwanangu kimshika Mungu hautawahi kufeli.
Amen. Yes. Yes. Yes.
Mwanangu kimshika Mungu hautawahi kuharibika.
Yes. Yes.
Niliyashika maneno ya Bishop, nami nimemshika Mungu.
Amen. Amen.
Sijawahi kufeli, sijawahi kulala njaa.
Amen.
Ndio maana nimekuja mchana wa leo nikikwambia ya kuwa mtu pekee asiyeweza kukuaibisha anaitwa Mungu.
Amen. Yes. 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 Amen.
Yeye hawezi kukuacha, hawezi kubadilika.
Amen. Amen.
Yeye anafanya mambo ambayo wanadamu wameshindwa, wazazi wako wameshindwa, ndugu zako wameshindwa, kaka zako wameshindwa.
Amen. Amen. Ndio.
Anaweza kufanya mambo yote.
Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Waimbaji, unataka kufanya live recording, acha kutumia akili.
Hallelujah. Yes.
Haleluya.
Amen.
Yule nitamuomba milioni 3 atanipa, yule ataniomba.
Amen. Yes.
Inafika mwishoni wamekuacha. Badilisha mtazamo.
Yes.
Ukisema naandaa live record, kunja magoti yako kwenye kitanda chako.
Amen. Amen. Yes. Ndio.
Regebarababa satora ebarababababa, wataleta wenyewe hizo pesa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Rikabarabababa rabababa, wanaleta.
Hallelujah.
Maana maandiko yanasema nitaiambia kaskazini toa, wala kusini isizuie.
Yes. Toa. Toa.
Na mahali pengine nasema kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu, nami nimekupenda, nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako.
Yes. Yes. Ndio. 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 Yes. Yes. Amen.
Si kawaida yako, sio mpango wako kuwabembeleza watu.
Amen. Yes. Yes. Yes.
Mwambie Mungu aliye na watu kutoka sehemu za mbali walete mali kwa ajili yako, alete mali kwa ajili yako.
Amen. Amen. Yes. Yes. Amen. Amen.
Ukipiga magoti unamwambia Baba, sina uwezo.
Amen. Amen. Yes. Ndio.
Baba, sina connection.
Yes. Ndio.
Baba, sina chochote.
Ndio. Ndio.
Nimekubeba wewe, nimekubeba wewe.
Yes. Amen.
Yeye hawezi kukuaibisha, yeye hawezi kukuliza.
Amen.
Na mhubiri Yesu niliyemuona anayebadilisha maisha ya watu.
Amen. Yes. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Waimbaji, mnanielewa?
Amen.
Ukiishi kwa connection utafeli.
Yes.
Connection zinaisha.
Amen.
Kuna watu tulikuwa tunategemea, walipoona tuna shida nyingi waliacha kupokea simu.
Yes. Yes.
Alafu Yesu akabaki yuko peke yake.
Amen. Amen.
Haleluya. Yesu anabakiki peke yake.
Amen. Amen.
Anatamba kwenye uwepo wake.
Amen. Yes.
Anasema, Isaya, unataka nini?
Yes.
Unajieleza kwake. Yeye hawezi kukimbia shida zako.
Hallelujah. Hallelujah.
Sasa umeshikilia watu.
Amen. Yes.
Kuna wakati tunakaa na askofu mpaka tumeitwa machawa.
Mm. Yes.
Tunazo sababu.
Amen.
Unaambia sasa, mzee, nimechoka hapa. Anaambia, mwanangu, umekaribia sana.
Yes.
Umekaribia sana. Anaambia, nimekaribia wapi baba? Mbona sioni? Anasema, mimi kama mtumishi wa Mungu nakwambia umekaribia sana.
Yes.
Unajitia nguvu. Unaondoka tena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Unahitaji msaada?
Amen.
Unahitaji msaada?
Amen.
Chukue Yesu.
Amen.
Chukue Yesu.
Amen.
Chukue Roho wake.
Amen.
Yeye ndiyo msaada wa kweli.
Yes.
Kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 5. Sitaki tuisome, naona muda umeenda sana.
Yes.
Tutaendelea hapo. Huyu ni Zakaria.
Yes.
Alikuwa kuhani, tuchukulie ni mchungaji. Alikuwa na mke wake anaitwa Elizabeth. Alikuwa tasa, azai. Zakaria ni mchungaji lakini hana mtoto.
Yes.
Kabla ya Yesu kuja, makuhani walikuwa wanaingia mara moja patakatifu.
Mm.
So zamu yake Zakaria alipofika akaingia patakatifu.
Yes.
Pamoja kwamba ana shida yeye ya mtoto, wachungaji wana shida moja, wao wanasikiliza shida zako na wanazipeleka mbele za Mungu.
Yes.
Shida zao hayuko wa kusikiliza.
Amen.
Na huwezi kusema siwezi kupeleka shida za washirika kwa sababu na shida. Hauwezi.
Yes.
Ana shida ya mtoto lakini akabeba shida za watu wake kuzipeleka mbele za Mungu.
Amen.
Biblia inasema akiwa mbele za Mungu, malaika akamtokea akamwambia Zakaria, nimesikia maombi yako, nimekuja sasa, mke wako atazaa mtoto, huyo mtoto atakuwa wa kiume, jina lake ataitwa Yohana.
Yes.
Anampa maelekezo, huyu ndiye atakayeiandaa njia kwa ajili ya Masihi.
Amen.
Zakaria akijiangalia ni mzee na mke wake amezeka. Kawaida za kibinadamu, kuna miaka ikifika mayai yanaisha. Akasema itakuwaje? Anawaza mke wake atapataje mimba na mayai yameisha. Amesahau ya kwamba anayemuongelesha ndiye aliyeweka mayai kwa mke wake.
Amen.
Maana yake anaweza tena kuchukua mayai akayaleta kwa mke wake. Amesahau hilo.
Yes.
Alivyoona mashaka Biblia inasema malaika akamwambia, kwa sababu umeona mashaka utakuwa bubu, hautaongea. Kuona mashaka kwa Mungu ni dhambi. Ndio maana Biblia inasema Ibrahimu alipoiamini ile ahadi ya Mungu alihesabiwa haki. Unaweza kuwa usiwe mzinzi, usiwe unakunywa pombe, usiwe msengenyaji, lakini haumwamini Mungu. Hiyo ni dhambi kuliko hata uzinzi.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani Mungu anakuambia nitakuinua. Sasa mimi mbona sijasoma? Nitakuinua. Mbona mimi sina watu wa kunisaidia? Yaani unamfikiria Mungu ni kana kwamba anahitaji mume wako. Unahitaji eti Mungu akupe mtu. Yeye haangalii hivyo. Akitaka kukuinua haangalii hayo unayeangalia wewe.
Yes.
Yeye ni Mungu anayejitegemea.
Amen.
Tatizo letu tumemwekea Mungu mipaka.
Yes.
Yaani ukituangalia tukiongea ni kama tunamwamini Mungu sana, lakini mioyoni tuna hofu sana. Ndio maana hata sasa unaogopa, mwaka huu utaisha kweli? Nitapelekaje watoto shule?
Yes.
Itakuwaje? Kodi nitalipaje? Biashara yangu kama inataka kufa. Hayo ni mashaka yako.
Yes.
Ni mashaka ya kwako.
Kabisa.
Mungu hahusiki na hayo mashaka.
Ndio.
Mungu anakuangalia. Haleluya.
Amen.
Anahitaji imani yako. Mungu anafurahishwa na watu ambao hawana mashaka. Ni binti fulani ambaye anaenda na Mungu hana mashaka.
Yes. Amen.
Anasema hata kama mtaji utaisha, Bwana atanipa tena.
Yes.
Mungu anafurahishwa na mtu kama Ibrahim.
Amen.
Anasema hata ukichukua mwanangu Isaka utanipa tena.
Yes.
Hana mashaka na Mungu.
Amen.
Hata mchana wa leo Mungu anaongea na wewe.
Amen. Yes.
Anahitaji mtu mmoja ambaye hana mashaka, anaamini ya kwamba Roho Mtakatifu atashuka juu yake.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Roho Mtakatifu akishuka juu yako utashangaa umeanza biashara.
Amen. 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 Yes.
Roho Mtakatifu akishuka juu yako utashangaa umepata mchumba, unafunga ndoa.
Amen. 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 Ndio. Ndio.
Roho Mtakatifu akishuka juu yako utashangaa umeanza huduma.
Amen. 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 Yes.
Roho Mtakatifu ni yote katika yote.
Yes.
Hasa mchana wa leo Roho Mtakatifu ashuke juu yako, hautakuwa wa kawaida.
Amen. Hallelujah. Yes. Yes. Amen.
Hautakuwa wa kawaida. Naongea na watu ambao wanataka kuishi maisha ya kutokuwa kawaida.
Amen. Yes. Amen. Amen.
Naongea na vijana ambao wanataka kuishi maisha yasiyo ya kawaida.
Amen. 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 Hallelujah.
Mimi sitakuwa wa kawaida.
Yes.
2026 nataka kuwa mhubiri ambaye sio wa kawaida.
Hallelujah. Amen.
Rabashata rabahata meraba shelebiatea.
Reke mashekere. Hallelujah.
Tumehubiri Free Church, sasa tumehubiri, tunatoka nje, tunaiendea Tanzania, tunaiendea Afrika, tunaiendea dunia.
Yes. Yes. Amen. Amen.
Sio kwa elimu tulio nayo, sio kwa uweza tulio nao, tunaiendea kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Amen. Yes. Yes. Amen. Amen. Yes.
Ikiwa iko mipaka ya familia yangu, ikiwa iko mipaka ya ukoo wangu, ikiwa iko mipaka ya kabila langu, naivuka kwa damu ya Yesu.
Amen. Amen. Yes. Yes. Ndiyo. Ndiyo. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Nataka uvuke hiyo mipaka, nataka uvuke hiyo mipaka mchana wa leo.
Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Vuka hiyo mipaka, vuka hiyo mipaka, vuka hiyo mipaka kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Hallelujah.
Acha kulizika. Praise. Akina Bukuku tumewapigia makofi sana hapa.
Yes.
Si tunawajua.
Amen.
Watu hawajui.
Ndio.
Unaimba vizuri mpaka nashangaa kwa nini hawakujui. Vuka mipaka.
Kwa jina la Yesu.
Sisemi uondoke kanisani, kwa sababu kuna watu wengine akivuka mipaka anasema hilo kanisa sasa hivi sio level zangu. Hilo ndio anguko la watu wengi. Vuka mipaka kwa maana ya kwamba watu waanze kujua yuko mtu huyu alikuwa wapi siku zote.
Ndio.
Huyu alikuwa wapi siku zote.
Amen.
Kuna mahali nilienda kuhubiri, alafu kuna mtu akaniambia, umeanza lini kuhubiri?
Amen. Yes.
Kwa nini haujulikani? Mbona unahubiri? Nikasema muda ulikuwa bado.
Yes.
Hatuendi kwa miemko, tunasubiri wakati.
Yes. Amen.
Nilikuwa naongea na baba yangu hapo, akasema Mwakabana, 2026 ndio mwaka wako sasa wa kuinuka kuyaendea mataifa.
Yes. Ndio. Yes. Amen. Amen.
Nikalichukua lile neno, nimelivaa, nimeliweka kwenye maombi, na umshuhudia Roho Mtakatifu akiniambia hii ni saa ya kuvuka.
Amen. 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 Yes. Yes. Yes.
Nataka uvuke kwenye huduma yako, uvuke kwenye biashara yako.
Mipaka kwa jina la Yesu. Amen.
Arababababa, haunielewi wewe.
Amen.
Nasema nataka uvuke, uvuke, uvuke.
Amen. Kwa jina la Yesu. Kwa jina ya Yesu.
Piga Yesu makofi mengi.
Amen.